Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo inapatikaniwa mafanikio hapa duniani leo na kesho akhera. Watukufu Islam, maudhui yetu ya leo baada ya kukamilika na kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa hii bila shaka ni Ijumaa ya kwanza baada intihai ashahr ar-Ramadhan al-Mubarak. Hii ni khutba ya kwanza na Ijumaa ya kwanza kote ulimwenguni baada ya kukamilika na kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maudhui yetu ikiwa ahwalu nnas baada Ramadhan, hali za watu baada ya mwezi wa Ramadhani, hali zetu sisi watu sote baada ya ukamilifu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tatu mawasim alkhairat, mawasim za kheri mara nyingi zinatupitia, ikiwemo Ramadhani ilikuwa ni musimu ya khairati kubwa. Al-amal tudhaafu fiha al-ujur, matendo yalikuwa ndani ya Ramadhani yameongezwa malipo. Ramadhani ni mwezi ambao matendo daima huwa malipo yake ni mara mbili yake au zaidi yake. Walakin hadhihi almawasim, hizi nyakati za khairat, libaadhi nnas mawatin litauba, ni sehemu kwa baadhi ya watu ya kuleta tauba juu ya makosa yao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hizi musimu zinapofika Ramadhani, inapofika siku 10 za Dhulhijja, inapokuja nyakati ya baada salatu al-asri kila siku ya Ijumaa, inapokuja wakati baada salatu al-fajr kila siku, inapokuja wakati wa adhan baina al-adhan wal iqama, dakika zile 10 15 kusubiria swala ile, pia ni nyakati miongoni mwa nyakati bora. Nyakati hizi kuna wale ambao kwamba huwa Zichukua ni sehemu za tauba. Waumini wa kisawasawa nyakati hizi huwaga wanazingatia kweli, wakifahamu kwamba hizi ni nyakati za kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, wa taghayyir alhal, na wakifahamu kwamba nyakati hizo ni za kubadilisha mambo. Ikiwa mtu majambo yake yamekwama, anategea nyakati hizo kuyabadilisha majambo hayo yaliyokwama. Ikiwa mwanadamu huyu, Muislamu huyu amezungukwa na magonjwa, nyakati hizo za kheri zikifika ndizo nyakati za kumtolea machozi Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyozitaja mwezi wa Ramadhani tulikuwa nao sote, ikaja wakati wa kuitafuta Lailatul Qadr, tulikuwepo hai sote kwa sasa, na leo tuko na wakati wa alasiri baada ya sala. Wakati huu huwa ni wakati wa kuitikiwa dua, kuna dakika fulani hapo inakuja wakati wa adhani inaadhiniwa kabla ya iqama. Dakika hizo kidogo ni nyakati muhimu sana katika maisha ya kila Muislamu. Sasa kwa wale waumini, nyakati hizo huwa ni nyakati za tauba wa taghyiri alhal, na kubadilisha majambo ambayo kwamba kwao yamewatatiza. Wa akharuna la yash'uruna, lakini kuna watu wengine hapa hawahisi. Hizo nyakati zinapita kama vile upepo, hazina uzito wote kwao. Bal murtakisun, bali wengine wao tayari washabadilika, sio wao tena waliokuwepo Ramadhani. Sasa hivi ikiwa leo tuko Ijumaa ya kwanza baada ya mwezi wa Ramadhani, bali kuna wengine washabadili mfumo wa maisha yao moja kwa moja, walivyokuwa ndani ya Ramadhani sasa hivi tofauti. Unashangaa msikiti hunu ulikuwa Ramadhani kuwe na mvua ama kusiwe na mvua unajaa swala zote, sio Ijumaa. Lakini leo ni wakati wa Ijumaa na bado msikiti uko nusu. Aina hum, wako wapi wale ndugu zetu ambao walikuwa wakiweka msongamano ndani ya nyumba hii ya Allah tabaraka wa taala? Hal kanu hum nazalu minas samaa, je, walikuwa wale wanaojaza msikiti wakitoka mbinguni wakishuka tena sala? Au nabahu min al-ard, ama walikuwa wakitoka ardhini hawa kama mfano wa maji ya chemichemi? La, ni watu kati yetu sisi, walakin haijachukua Ramadhani mabadiliko yoyote katika maisha yao. Mwenyezi Mungu atudumishe sisi tuliosalia ndani ya ibada, na wao Allah wakumbushe. Fa inna likulli shay'in khalaqahu Allahu bidayatan wa nihaya, kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kwenye hii dunia kina mwanzo wake na kina mwisho. Ramadhani ina mwanzo wake, ilianza, na Ramadhani ilikuwa na mwisho wake, ulifika nikakoma, ikaenda zake. Falhayatu bidayatun wa nihaya, basi haya maisha mwanadamu leo akumbuke kwamba yana mwanzo na yana mwisho. Mwanadamu anazaliwa na kisha kuna ukomo wake, anafika anarudi kwa Allah tabaraka wa taala, ushafika mwisho wake. Walbidayatu wanihayatu sunnatu kauniyatu rabbaniya, basi huu mwanzo na mwisho wa vitu na viumbe ni mfumo wa ulimwengu aliopanga Allah tabaraka wa taala. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, ya Muhammad, hatujajalia sisi katika sunna ya ulimwengu mwanadamu yeyote ama kiumbe chochote kabla yako Muhammad au baada yako, khulda, kwamba kitabakia milele hapa duniani. Afa innat afahumul khalidun, kama we Muhammad utaaga dunia utakufa, basi je, kuna mwinginewe anatarajia kubakia milele? Hii inatuonyesha wazi, wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad ila ni mtume kama mitume wengine. Qad khalat min qablihi rusul, imepita kabla yake mitume mingi huko. Kwa hiyo maisha haya yana mwanzo huanza na yana mwisho ukoma. Kwa hiyo marahil na mawasim za khairat, kuna kipindi zinaanza kisha kuna wakati zinakwisha. Ramadhani Kuanzia kila mmoja alikuwa na furaha kubwa juu ya kukabili mwezi huu adhimu, na vile vile mwezi huu kuna siku yake ilifika ukafika mwisho ukaenda zake, ukakusanya a'malu saliha kwa baadhi ya wanadamu Waislamu waumini wa kisawasawa, na vile vile mwezi huu ukakusanya miongoni mwa jaraim, makosa mbalimbali ya watu ambao kwamba waliyachuma ndani ya mwezi huu. Fa inna al-umam wal duwal, kwa sababu hata umma wote na daula zote laha bidayatun wa nihaya, wa kadhalika al-ayyam wa saat, na vile vile hata masiku na madakika na masaa yana mwanzo wake na mwisho wake. Muislamu anatakiwa kuzingatia hili ya kwamba hali yake baada ya Ramadhani ni gani. Mimi na wewe baada ya kuisha kwa mwezi mtukufu Ramadhani tutabakia kwa hali ipi? Ramadhani tayari ishaenda zake, Ramadhani tayari ishapita na masiku kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza ndani ya Qur'an, yuqallibu Allahu al-laila wan-nahara, Mwenyezi Mungu anabadili usiku kwa mchana. Inna fi dhalika, hakika jambo hili la kubadilisha usiku kwa mchana, la ibaratan liulil absar, kuna mazingatio kwa wenye kuona, kuna mazingatio mazito kwa wale ambao kwamba tayari washaona Ramadhani imekuja na ishaenda. Anafahamu mwenye macho ya kuona mbali kwamba umri wake umekatika, wakati wowote na yeye anarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika, hakika kwenye jambo la kubadilishwa usiku na mchana, kwenye jambo la kupishana usiku na mchana, la ibaratan, Allah anasema hapa kuna mazingatio mazito kwa kina nani? Liulil absar, kwa wenye kuona vizuri. Kumbe kuna watu wanaonaga na kuna watu hawaoni. Sasa ikiwa kuna watu wanaona, wanafahamu kwamba haya masiku kuisha kwake na kuondoka kwake, anarejeshwa mwanadamu huyu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la kwanza atakalotazama huko anakokwenda, as-salatu, ni jambo zima la kusali. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia katika hadithi sahihi ya al-Imam Bukhari, hadithi nambari 555, anasema Mtume, yataaqabuna fikum malaikatu bil-laili wa malaikatu bin-nahar, wanapishana kwenu nyinyi malaika wa usiku na malaika wa mchana, wanapishana kwa zamu. Kuna kundi la malaika linakuja usiku kuwatazama nyie hali zenu, na kuna kundi la malaika linakuja asubuhi mapema kuwatazama nyie hali zenu. Yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatu bin-nahar thumma ya'rujuna, kisha malaika hawa ya'ruju, wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale malaika wa usiku wanarudi wakati wa alasiri, wanarudi wakati wa alfajiri, na wale wanaokuja alfajiri wanarudi wakati wa alasiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yasaluhum rabbuhum wa huwa a'lam bihim, kisha Mwenyezi Mungu anakwenda kuwauliza hali ya kuwa anajua nini kimetokea duniani. Anauliza nini? Kaifa taraktum ibadi, enyi malaika mmewaacha kwenye hali gani waja wangu? Walikuwa vipi hali yao huko duniani waja wangu? Malaika watamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, taraknahum wa hum yusalluna, Allah, tumewaacha waja wako hali ya kuwa wanasali. Wa atainahum wa hum yusallun, na tulipofika walikuwa wao wanasali. Tumekwenda alfajiri tukawapata kwenye sala, na tukiondoka alasiri tukawapata kwenye ndani ya sala. Hawa ni malaika wanatoa shuhuda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala juu ya amri na adhim ya kumsujudia Allah tabaraka wa Ta'ala, amri ambayo kwamba leo kwetu si lolote chochote. Anakuja Muislamu wa zama hizi kuswali Ramadhani anapotaka, Ramadhani ikiisha anaenda zake, ishazoeleka kwenye ada ya maisha hivyo.
Lakini anasahau kwamba malaika kila siku wanakuja asubuhi na jioni, na kisha wanaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mumewaacha vipi waja wangu duniani? Watasema malaika, tumekutana nao waja wako Allah wakiwa msikitini wanasali salatul fajr, na tukaondoka huko duniani tumerudi hapa tukawaacha wanasali ndani ya misikiti yako salatul asr. Taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Hadithi hii alipokea Imam Al-Bukhari, hadithi nambari 555. Ndugu zangu Waislamu, mawasim al-khair, nyakati za khair, Ramadhani ilikuwa miongoni mwa nyakati nzito ya khair. Faza man faza, alifaulu aliyefaulu kipindi hicho, wa khasira man khasir, na akapata losi na hasara aliyepata hasara. Walakin baada ya yote haya kutokea, ni ipi hali ya Muislamu zama hizi leo baada ya kukoma kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Allah akituambia yuqallibu llaila wan nahara, Mwenyezi Mungu anabadili usiku kwa mchana. Allah anatuletea usiku na anatuletea wakati wa mchana. Inna fi dhalika, wakati huu unakubadilishwa, la ibratan li ulil absar, kuna mazingatio ndani yake kwa watu wenye macho kutazama mbali, kwa sababu wakati wa mchana wanataka kuleta tauba waliomwasi Allah usiku, na wakati wa usiku ni wakati wa tauba kwa watu waliomwasi Allah mchana. Sasa wenye mazingatio hapa wanapata nyakati bora za kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Wa hadhihi al-ayyamu tatawala alaina wa kullu yaghdu famu'tiqu nafsahu au mubiquha, na nyakati hizi ambazo kwamba zinatupita daima daima, zinapita kwetu kwenye maisha yetu, kila mmoja anaelekea kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Famu'tiqu nafsahu, kuna yule ambaye kwamba masiku haya anaikomboa nafsi yake kwenye jahannam kuileta kwenye kheri. Haya masiku kila mmoja anaelekea kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Famu'tiqu nafsahu, kuna yule aliyeshikilia kamba ya Allah akaitoa nafsi yake kwenye hali mbaya akaigandamiza kwa Mola subhanahu wa ta'ala, au mubiquha, na mwingine naye akazidi kuivurumiza kwenye nakama nafsi yake. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, na haya ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia tunayazungusha kwa watu, tunayabadili kwa watu. Leo unafikiwa na Ramadhani unachezea, kuna mwingine anayekosa Ramadhani. Leo unafikiwa na Ijumaa unachezea, kuna mwingine anayekosa Ijumaa. Leo unafikiwa na wakati wa kufanya ibada unachezea, kuna mwingine wakati huo anaukosa. Sasa hivi yuko sehemu malakul maut anashughulika na yeye. Sasa hivi kuna ndugu yako katika wanadamu ambaye malakul maut yuko bize mno, anashughulika kuinyofoa nafsi yake kuiregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe na mimi ambao bado hatujahisi maumivu ya mauti wala hatujaziona zile alama za kwanza kwanza za mwanadamu kuondolewa duniani kurejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kuna alamati. Inapofika wakati mwanadamu kuondoka hii dunia, kuna miongoni mwa isharati wanazozijua na uziona, kwa sababu malaika kabla malakul mauti kutokezea, hutokeza malaika ambao malaika hawa wanakaa upeo wa macho wa mwanadamu, wanakaa sehemu ile ya mwisho ya macho napoona, wanakaa hapo hapo. Sasa tayari anafahamu haya mambo yashabadilika. Kabla malakul maut atokeze kuja kuanza kusemeza, ya ayatuha ruha tayyiba, ewe roho uliyesalimika nzuri. Ikiwa kweli mwema maneno kutoka hayo, na ikiwa mambo ni mengine, aje aseme ya ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi uliyokuwa chafu. Hizi ni kauli mbili za malakul maut. Mwenyezi Mungu ajalie iwe kauli yetu ni ile ya ewe nafsi uliyesalimika. Hapa ndio kuna hatari zote hapa. Mwanadamu hapa anaanza kufunguliwa sehemu yake ya peponi, sehemu nzuri nzuri anaziona, Kisha anaelezwa lau ungefanya kadha wa kadha, hii ingekuwa sehemu yako mpaka kiyama kisimame, lakini mara asif ulipoteza muda. Habari nyingine, tazama na huku nako unaendelea vipi huku, anaonyeshwa na huku, anaambiwa sasa pale ndio unapokwenda kukaa mara hii. Hapa mambo yanabadilika. Kwa ndugu zangu Waislamu, hali yetu sisi wote baada ya Ramadhani ni ipi? Je, ni ile ya bidii ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ama ile ya kubweteka na kujivuta kwenye ibada? Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, na haya masiku ni masiku ambayo tunazungusha, tunayapeleka kwa watu mbalimbali. Waliya'lama Allahu alladhina amanu, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapambanua wale waliopata imani, ili Mwenyezi Mungu awaweke kando waumini. Wayattakhidha minkum shuhada, kisha atengeneze kutoka kwenu mashahidi, watu ambao kwamba watashika njia ya Allah kisawasawa. Wallahu la yuhibbu dhalimin, na Mwenyezi Mungu akimalizia aya anasema Allah hapendi wadhalim, Allah hapendi madhalim. Kwa hivyo kusudio la masiku haya, leo tuko ndani ya Ramadhani, kesho Ramadhani imeisha, leo tuko kwenye siku kadhaa, masiku haya yamekwenda zake. Masiku haya Mwenyezi Mungu analeta kwetu ili apambanue waumini wa kisawasawa wanaotekeleza taa, na vile vile Mwenyezi Mungu analeta kwetu ili Allah awafahamu shuhada ni kina nani. Kina nani wako tayari kuondoka dunia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Kina nani wapo tayari kusacrifice hali zao za kiuchumi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wayattakhidha minkum shuhada, Mwenyezi Mungu atengeneze apate ndani ya waumini watu ambao kwamba wako tayari kufa shahidi. Wallahu la yuhibbu dhalimin. Al-Imran 140. Man kanat ibadatu sawm lahu sababun lisalaha wa tauba, yule atakayekuwa ile funga aliyofunga ya Ramadhani ni sababu ya yeye kurekebishika tabia zake na ni sababu ya tauba kwake, hiyo ni kheri kubwa. Kama Ramadhani kwetu ilikuwa ni sababu ya sisi kubadilika kimaadili, aliyekuwa mchoyo uchoyo ukamuondokea, aliyekuwa bakhili ubakhili ukamuondokea, aliyekuwa mvivu wa sala uvivu wa sala ukamuondokea. Kama Ramadhani ilikuwa na natija kiasi hichi kwetu, fahadha fadlun adhim, hii basi itakuwa ni fadhila kubwa. Hii ni fadhila kubwa. Ikiwa Ramadhani kwetu ilitengeneza ahwali nzuri, ikarekebisha mfumo wa maisha yetu, waliokuwa hawaelewani kwenye ndoa zao, ndoa zao zikatengenea ndani ya Ramadhani zikabakia hivyo. Waliokuwa wamekosana vijana wao, watoto wao, hali hii ikarudi sawasawa, basi Ramadhani ingekuwa ya faida mno. Lakini kama Ramadhani iliisha na ikapita tayari hadi leo tuko nje ya Ramadhani, lakini aliyekuwa na majambo yake amerudi pale pale, hii itakuwa ni hatari kubwa. Fabaadhu minna yakunu multabisan bi ba'd al-atham qabla ash-shahr Ramadhan, kuna baadhi yetu kati yetu sisi Waislamu walikuwa kabla Ramadhani kuna madhambi fulani yamewaganda, fayataathar bi ruhaniyati shahr, lakini kwa ujio wa Ramadhani ikabadili hali yake, yale madhambi yakamtoka yakamchomoka, na akakubali kusalia kwenye taa ya Allah tabaraka wa taala. Wa sakinatu siyam, na utulivu wa funga ukamjalia yeye utulivu huu kumtengeneza hali yake. Fayazima ala tarki ma salafa min madhihi, akaazimia kuyagomea yote na kuyaacha yale aliyokuwa nayo kabla aliyotangulia. Wayutalliquhu talaqan, na akayataliki madhambi yote talaka ambayo la raj'ata fihi, hakuna tena kurejea kwenye madhambi hayo. Ikiwa Ramadhani kwetu ilikuwa namna hii ya kwamba yale madhambi tuliokuwa nayo kabla Ramadhani Waislamu, na baada ya kukatika kwa Ramadhani yale madhambi tuliamua kubomoa kabisa, ni basi hatutaki tena, na tukataliki makosa hayo kisawasawa, ni basi haturejei tena kwenye makosa hayo. Wa hadha sinfun in sadaqa fi azmihi fasayara min Allahi ma yasurruhu, na jopo hili Ni lile jopo ambalo lau litasadikisha dhana yake kwa Allah litafurahia matunda yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema falau sadaqullah lakana khairan lahum, lau wangesadikisha kwa Allah msamaha wao ingekuwa kheri kwa wao. Lau sisi Waislamu tungesadikisha kwa Mola subhanahu wa ta'ala ya kwamba bidii tuliyokuwa nayo Ramadhani ambayo tulikuwa nayo hapo nyuma ndani ya wiki moja imetangulia, tukabakia kwenye uchamungu tuliokuwa nao Ramadhani, tukasadikisha kwa Allah ahadi zetu zote kwamba haturudi tena kwenye madhambi, basi hilo ni kheri kwetu sisi. Kila mmoja kwa kheri kwake. Yule aliyekuwa akitoa kwa ajili ya Allah aendelee kutoa, aliyekuwa akishika sala kisawasawa aishike swala kisawasawa, aliyekuwa akisaidia fukara wa masakini aendelee vile vile alivyokuwa akifanya, aliyekuwa akinyesha watu maji awanyweshe maji, aliyekuwa akiwalisha watu awalishe watu, wala asiseme Ramadhani shida zake ni basi bwana, acha tuwekezekeze tena bwana, mambo yamekuwa magumu na hii la, aendelee hivyo hivyo, na hii itakuwa ni kheri kwake. Falkhairu kulluhu sababuhu as-sidqu ma'a Allah azza wa jalla, kheri zote za Muislamu ni ukweli wake baina yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala usitafute ukweli kwa watu, usitafute ukweli na sifa kwa watu, tafuta ukweli baina yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waache watu wanene tunavyonena, lakini wewe tafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faya man talawatha au hali maasi wasma'i wan nadhri ila ma harrama Allah wa ghairi dhalika min ma'athir. Ndugu yangu Muislamu ambaye kwamba ulichanganya Ramadhani na madhambi mbalimbali na haramu mbalimbali, basi kumbuka anna Allah yatubu ala man taba alayhi, Mwenyezi Mungu bado anasamehe wale watakaotaka msamaha kwake. Anatuambia katika Qur'an Sura Taha 84 82, wa inni laghaffaru liman taba, na mimi Allah ni mwenye kusamehe kila mwenye kutaka msamaha. Wa amana wa amila saliha, na akaamini vizuri na akatekeleza yaliyokuwa mazuri. Thumma ihtada, kisha akaongoka na akaendelea na uongofu wake. Kwa hiyo ikiwa labda Ramadhani ulipoteza wakati, unakumbuka nilifanya kadha wa kadha cha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam anna Allah yatubu ala man taba alayhi, kumbuka bado Mwenyezi Mungu anamsamehe kila akitaka msamaha kwake. Naye Allah akajipatia jina akisema wa inni la ghaffarun, na mimi ndiyo mwenye kusamehe. Kina nani? Wale ambao kwamba wanatubia wakati wote, malam yughargir, maadamu mwanadamu huyu roho yake haijafika kwenye mitulinga ya koo yake au bega, maadamu Muislamu roho yake haijafika kwenye mwisho wa safari, bado nafasi ya tauba iko. Lakini baada ya tauba hii wa amana, awe na imani sahihi. Tauba bila imani haiwezi kuwa. Ipate imani, ije tauba na imani pamoja. Na imani ndio tauhid al-khalis, kuepuka shirk. Wa amila salihan, kisha baada ya tauba na kumwamini Allah, Muislamu huyu atekeleze matendo kwa mema daima. Thumma ihtada, kisha aendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema tena, watubu ila Allahi jami'an, natubieni kwa Allah nyote, ayuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, enyi waumini ili mupate kufaulu. Watadhakar qaula nabiyika, Muislamu hebu kumbuka maneno ya mtume wako Muhammad aliposema, inna Allaha ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar, Mwenyezi Mungu Subhana anakunjua mkono wake, anakunjua mikono yake Allah kwa wale waliomwasi Allah usiku, anakunjua mkono wake Allah wakati wa usiku, liyatuba musii'un nahar, ili yule aliyeshinda kumwasi Allah alete tauba. Wayabsutu yadahu bin nahar, kisha Mwenyezi Mungu anakunjua tena mkono wake wakati wa mchana, liyatuba musii'ul layl, ili aliyemwasi Allah usiku alete tauba. Fa'ala almuslim, basi ni jukumu la kila Muislamu At-taubatu nasuha, kuleta tauba ya kweli kweli. Wa an yaghtanima dhalika qabla fawati al-awan, na akusanye kheri hiyo kabla wakati wake kuisha. Fama zalat sakinatu siyami qaribatul ahdi, kwa sababu utulivu wa funga bado uko ndani ya mioyo zetu na miili yetu, bado ile joto ya funga haijaisha ndani ya miili yetu. Hata sasa kuna wale ambao kwamba washaanza ibada yao ya funga sita, funga sita ambayo imebeba malipo makubwa. Mtume anasema atakayefunga Ramadhani na akafatiliza na sita za Shawwal ni sawia na mtu aliyefunga mwaka mzima. Nyakati tukiwa zichocho zidogo huko tunaambiwa sita watu wazima bwana, na ukishaianza huwezi kuiacha tena hii. Hapana, sio hivyo. Sita ni ya mtu yeyote, na ukishindwa hakuna lawama. Ile kauli ya kwamba ukishaianza ni basi mpaka ufe nayo, hii ni kauli ambayo kwamba haipo kwenye zitabu za wanachuoni, haipo. Hizi ni kauli za wazee wetu. Walakini ajili yake ni kwamba funga sita, anaifunga sita ndani ya Shawwal, ima kufuatiliza ama kurukisha, lakini ndani ya Shawwal basi anahesabiwa sita yake na Ramadhani yake ni sawia na mwaka mzima amefunga. Na tunafahamu kwamba Allah anasema hadithul Qudus, asamu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayelipa. Hizi ni ajili za funga. Watukufu wa Islam, Ramadhan imetoweka na Mwenyezi Mungu kajalia sie bado tupo hai. Ikiwa tulipoteza wakati ndani ya mwezi huo, basi bado tauba ipo, nafasi ya tauba ipo. Tutake msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ataibu min dhanb kama la dhanba lah, yule anataka tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi aliyokuwa nayo, akipata msamaha wa Mola anakuwa kama mfano hakuwa na dhambi. Wallahu al-mu'in wal musaddiq. Hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Watukufu Islam, ahwalu nas baada Ramadhan, hali za watu baada ya mwezi wa Ramadhani. Hali gani tunatakiwa kuwa nayo sisi Waislamu baada ya ukamilifu wa mwezi mtukufu Ramadhani? Ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ya kusalia na kudumu hata kama atakuwa ni machache. Ndugu zangu, tubakini kwenye taa, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wala siyaman as-salawatu al-khams al-mafruḍa, hasa hasa zile sala tano za lazima, kwa sababu sala hizi tano kuzisimamisha kwake ni kuibakisha dini kwenye maisha yako, na kuziacha kwake ni kuivunja dini kwenye maisha yako. Kwa kila mmoja aitazame sala yake vizuri na akumbuke kauli ya malaika, taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tumewaacha waja wako Allah duniani wakiwa wanasali, na tulipofika walikuwa wanasali. Sasa sisi tuwe miongoni mwa wale ambao malaika wanatukuta tukiwa tunasali, wanakirudi kwa Allah watuache kwa sisi tunasali. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم لا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم لا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء الثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وانصرهم على عدوك وعدوهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، واهدهم سبل السلام. اللهم ثبتهم، اللهم ثبتهم، اللهم ثبتهم. اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، وأطعم أجياعهم، وأطعم أجياعهم، وأطعم أجياعهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.